Dar es Salaam ni ya kijani na njano. Fadlu Davids haelewi atazame wapi. Atmosphere ya Benjamin Mkapa inabadilika. Pacome Zouzoua akaitupa pasi tamu ile, Dube akaitupa kwa Maxi Mpia Nzengeli, ameua katika eneo zuri kabisa. Simba anachapwa hapa, Simba anagongwa msumari, Simba anakula chuma, Simba anakula bomba. Wow, just wow.
Nini? Mpira dakika 90 haujaisha nini?
Go! Maxi Mpia Nzengeli, fantastical.
Mbona kama mnachepuka nini? Mpira dakika 90.
Ilihitajika pasi tu ya Prince Dube, just a touch, mpira ambao umekwenda kuguswa na Maxi Nzengeli, anakwenda kupiga risasi ya kumuua tembo, anapigwa sungura na bao la kwanza kwa wananchi.
Nilisema nilikuwa unsound mind. Kauli yangu sio ya kweli ile. Sio mimi. Ilikuwa unsound mind. Sio mimi. Mwanasheria wangu ataongea.
Dakika 45 za kuhesabu zimekamilika. Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 44 amebadilisha scoreboard. Nusu fainali ngao ya jamii. Musa Kamara, Simba wanacheza taratibu kabisa. Unyama mwingi umefanywa na Profesa Pacome kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube. Pacome kaitupa kwa Dube, Dube kaitupa tena kwa Maxi Mpia Nzengeli, chuma kikapigwa. Ni Simba sasa hivi ni barua. Agwa Shomari Kapombe weka cross ndani huku, mwamuzi anasema ni kona,
Faida kinayo wekundu wa Msimbazi, King Job akilalamika kwamba alisukumwa
ni faida kwa mnyama waite mfalme wa nyika. Anaitoa wapi? Mpira umekwenda kwa goalkeeper screen protector. Goli la Yanga ni well protected. Edwin Balua, mtoto wa Tanzania huyu. Duke Abuya, Stephane Aziz Ki, Musa Kamara. The super game, super game, super game for believers. Ngao ya jamii nusu finali. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni kijani na njano imetawala. Mbappe wa Kindu, Maxi Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, akiitanguliza Yanga. Chuma imelia kambani, boom boom. Yanga 1, Simba Sports Club 0. It is beautiful sexy football inachezwa hapa, lakini wananchi wameichukua mechi
Oh yeah. Wananchi!
Shamu ana inspect hapa, weke mali, wamepoteza. Daktari wa mpira Duke Abuya, fundi wa soka huyo, Zizo Ivory Coast, Profesa Duke Abuya, marhaba. Shadrack Baka anatafutwa, Stephane Aziz Ki, wanarusha Young Africans. Mete Mete Boka, Abdullah BBD Job ya Profesa Pacome Zouzoua anampindua mtu ametapiki. Mohamed Hussein Zimbwe Junior amekutana na chuma kikali moto.
Kama kuzuri nenda
Look at that. Jefondo Malone kwenye pressure. Dube anafanya pressing. Jefondo anaangalia, anaona kama wako wachache. Ukuta wa Yeriko anasimama vizuri kabisa. Dr. Khalid Aucho, pasi nzuri sana Magician Mwamba wa Gatuku Stephane Aziz Ki anaigeuza pasi kumtafuta Profesa yeye na Zimbwe, anaitupa kwa Yao Kouassi, anayepokea pasi ile ni Dr. Khalid Aucho. Mali imekwenda Joe Max Duke Shadrack Boka anakwenda kurusha. Miguel Gamondi, head coach wa Yanga, anamshuhudia beki wake wa kushoto Mayday Mayday Shadrack Isaka Boka. Dr. Khalid Aucho, perfect boy, anaitupa ile Kwa BBD Profesa Pacome Zouzoua anafanya unyama mwingi na Simba ni wanyama, wanafanyiwa unyama na Profesa huyu hapo. Pacome Zouzoua amechezewa foul, ni free kick. Sasa ameiona kwa karibu, anacheza sexy football Pacome Zouzoua.
Na alikuwa anapita katikati, kakutana gumu lile Deborah Fernandez Mavambo kamgusa na pengine aliona ni si sahihi ama
Nimeiona kwa karibu, tazama hiyo hesabu hizo, calculations za Profesa.
ilikuwa ni kipimo kizuri sana cha cross, lakini alivutwa Prince Dube na Karaboue. Hii ni kwa eneo mwamuzi alizibwa kushindwa kuona namna ambavyo Dube alikuwa anaondoka.
Inawekwa ndani katika nafasi leo. Musa Kamara anacheza mpira wa Baka, anaanzisha haraka counter attack Budo. Tackling nzuri sana Abdullah Bacca. Huu ni master wa tackling. Sasa Yanga anakwenda yao wasi jeshi, achia pasi nzuri ile. Stephane Aziz Ki anaitupa kwa Dr. Khalid Aucho, mpira ni mrefu. Aziz Ki ana retain possession. Kona ya kwanza ya mchezo ikienda kwa Yanga. Simba hajapiga kona so far. Megan Gamondi na miwani yake, jasho jembamba linamtoka katika dabi ya Kariakoo. Moto unawaka kweli kweli, kama la kutaka kuchelewa. Tazama hii Ayubu,
Ilikuwa nafasi nzuri, kichwa kile Ibrahim Abdullah Bacca kile kwenye eneo sahihi. Hata hivyo alikuwa pale pale amesimama mlinda mlango.
ni barua nyepesi sana kwa goalkeeper, screen protector, well protected.
Ilikuwa on target ambayo haikuweza kumsumbua Djigui Diarra. Aliiona kabisa kwa macho yake ya nyama kwamba ni hii hapa nyepesi katika mikono yake.
Kwa bench kwa timu zote mbili inasadifu kwamba hii ni Kariakoo Derby au mechi ya watani wa jadi, Yanga na Simba vidume kutoka Kariakoo, Dar es Salaam. Pacome Zouzoua anafanya ubaya mwingi sana. Pacome Zouzoua.